Hi family, this is the Luck Mom here. Debra Nyanchoka is my name. I'm an ex-housemaid of Saudi Arabia and I create awareness on what happens in the Middle East. It is so sad. Kuna msichana ambaye ni mgonjwa sana kwa ofisi ya Saudi Arabia ambayo inaitwa Jahan Recruitment Agency, ilipelekwa na EML Solutions Limited ya Madam Lilian. So Lilian alipewa ticket, akasema mama yake akawekewa pesa, then aka ghost hiyo familia. So huyo msichana is very sick. Wameamua kumtoa nguo zote wakamfungia kwa lift na wamemnyang'anya vitu zake zote. Lilian wanademand kuwa huyo msichana auawe. Na hatuendi kunyamaza. Kama kuna Kenyan embassy in Saudi Arabia, that girl is not going to die because the family is now in a dilemma. Lilian amesema huyo msichana auawe kama ana pesa za Waarabu. Hii ni page yake, alichukua hiyo video akaweka pesa za Arabs ziko wapi, ati agents agents. Nataka kuambia if you are watching this video, EML Solutions Limited namba yake iko naiweka pale kwa Facebook page yangu The Luck Mom Debra Nyanchoka na Jehan Recruitment Agency. Wametoa huyo msichana nguo zote, wamemfungia kwa lift na wamemnyang'anya kila kitu, wanamwambia she can't make it. That is the torture they have, that is how far they have gone to torture her, and we are not going to keep quiet. Ukiwa unaona hii video, tafadhali share this video out. Share it to the Kenyan Embassy in Saudi Arabia, share it to relevant authority, Diaspora Affairs. Lilian Emali Solution Limited ameamua waue huyu msichana because that is, hiyo ndio unyama wamemfanyia and it is not going to work at all because huyu ni msichana ameenda, alienda amemaliza mwezi moja tayari familia yake wameuza their property. Lilian ametumiwa 55,000 kwa simu ya mama yake na wamekataa kumkatia ticket. Sasa hizi wanasema wanamumaliza na hiyo story ishe. How can you kill somebody mwenye ako mgonjwa hali mbaya, umechukua pesa ya familia na hauna haja, saizi unaomba pesa za Waarabu? This is inhuman. Hii ni page ya Lilian amepost hii video kwa nini yake akisema pesa za Arabs ziko wapi, na alikuwa anaitisha tu 80,000, then wakaona huyo msichana analemewa. This is a lady mwenye anatapika damu kwa hiyo ofisi, she keeps fainting. So saizi wamemtoa nguo zote, wamefungiwa kwa lift. Lilian is giving orders. Hii ofisi ya Jehan Recruitment Saudi, this is what they are doing. Na mkisikia hiyo msichana akipotea saizi, kama wakimuua au wasichana watakuwa transferred to different offices. Hatunyamazi mpaka tuone huyu msichana amerudishwa Kenya. Lilian, there's no way huyu msichana anaenda kukufa vile unafikiria.